Wataalamu na wanasayansi ulimwenguni kote wanaeleza kuwa kuna zaidi takribani ya wadudu milioni 5 hadi milioni 10 ambao wanaishi katika dunia hii. Hii inamaanisha kuwa ni zaidi ya asilimia 80 ya wadudu ambao bado hawajasajiliwa rasmi. Ifuatayo ni listi ya wadudu 10 hatari zaidi duniani. Namba 1 ni umbu wa Anopheles. Hawa ni umbu ambao husababisha ugonjwa wa malaria, ugonjwa unaoua mamilioni ya watu kila mwaka, hasa katika bara letu la Afrika. Wanabeba vimelea vya Plasmodium vinavyoingia kwenye damu kupitia kuumwa. Lakini mdudu wa pili hatari zaidi duniani, huyu ni mbu wa Aedes. Hawa mbu hueneza ugonjwa kama dengue, Zika, homa ya manjano na chikungunya. Mbu hawa ni hatari sana, hasa katika maeneo ya kitropiki. Lakini mdudu wa tatu hatari zaidi duniani, hawa ni nyoka wa Tsetse. Nyoka hawa wanapatikana katika bara letu la Afrika na husababisha ugonjwa wa usingizi, ugonjwa unaoweza kusababisha kifo ikiwa mtu hatatibiwa kabisa. Mdudu wa nne ni mende wa Triatomine ama unaweza kumwita kissing bug. Wadudu hawa hueneza ugonjwa wa Chagas ambao huathiri mamilioni ya watu hasa Amerika ya Kusini. Wanatoa vimelea vya Trypanosoma cruzi kupitia kinyesi chao wakati wanapojisaidia. Lakini mdudu hatari zaidi duniani namba 5, huyu ni mchwa wa Burbur. Wadudu hawa huchoma kwa sumu yenye maumivu makali, ingawa kwa kawaida hawasababishi kifo. Sumu yao inaweza kusababisha athari kubwa za mzio kwa baadhi ya watu. Lakini mdudu namba 6 mwenye hatari zaidi duniani ni buibui mtawa mweusi ama waweza kumwita Black Widow. Sumu ya buibui huyu inaweza kusababisha maumivu makali, kichefuchefu, matatizo ya kupumua, hata kifo iwapo haitatibiwa kwa haraka. Wadudu hawa ni hatari sana na mara nyingi hupenda kukaa sehemu zenye ubaridi. Lakini mdudu mwingine anayeshika hatari zaidi duniani na kuchukua nafasi ya 7 ni buibui wa Brown Recluse. Sumu yao husababisha vidonda vinavyooza, necrosis kwenye ngozi. Wanaweza kuwa hatari sana ikiwa sehemu kubwa ya mwili itaathiriwa. Wadudu hawa mara nyingi hushambulia kwa kujificha, nao hukaa katika maeneo ya maficho ambako ni mara chache sana kutoka na kuja sehemu zenye uwazi. Mdudu mwingine anayeshika nafasi ya 8 katika hatari ni mchwa siafu wa moto ama waweza kuwaita fire ant. Wanajulikana kwa kushambulia kwa makundi na kuuma kwa sumu yenye maumivu makali ambayo inaweza kusababisha mzio wa kutisha, yani anaphylaxis. Mdudu mwingine wa kuogopeka zaidi ni nondo wa assassin ama assassin caterpillar. Mabu haya yanapatikana Amerika Kusini na yana miiba yenye sumu kali ambayo inaweza kusababisha kutokwa na damu nyingi na hata kupelekea kifo. Wadudu hawa wamekuwa wakisumbua zaidi katika bara la Amerika na kusababisha vifo hasa kwa watu ambao wameshindwa kuchukua tahadhari na kinga dhidi ya wadudu hao. Mdudu wa mwisho kwenye hatari zaidi katika namba yetu ya 10, huyu ni nzige wa jangwani. Ingawa sio hatari moja kwa moja kwa wanadamu, nzige wa jangwani huharibu mazao kwa kiwango kikubwa mno, husababisha njaa na matatizo ya kiuchumi katika jamii. Wadudu hawa wanaonyesha jinsi viumbe wadogo vinavyoweza kuwa na athari kubwa kwa maisha ya wanadamu. Jina langu ni Josephaty Jumapili. Hii ni Jumapele Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zinapokujia. Asante.